Naam, karibu katika habari za kimataifa jioni ya leo na tuanzie na nchini Uingereza. Madaktari wameonya kwamba kuzuia kupiga chafya kwa kufunga pua na mdomo kunaweza kukusababishia madhara makubwa. Hii inajiri baada ya madaktari mjini Leicester kumtibu mtu mwenye umri miaka 34 ambaye alipasuka koo kwa kujaribu kujizuia kupiga chafya. Huku kukiwa hakuna nafasi ya hewa ya chafya hiyo kutoka, ililazimika kupasua tishu laini. Licha ya kwamba kisa hicho sio cha kawaida, madaktari wameonya kwamba watu wengine wanafaa kujua kuhusu hatari hiyo. Kuzuia kupiga chafya kunaweza kuharibu masikio mbali na kuathiri ubongo, wameonya katika jarida la BMJ. Mtu huyo anasema kuwa alihisi kuwashwa katika koo yake baada ya chafya hiyo, na muda mchache baadaye akaanza kuhisi uchungu na akaanza kushindwa kula na kuzungumza. Wakati madaktari walipomchunguza waligundua kwamba alikuwa na uvimbe katika koo na shingo yake. Picha za x-ray zilizopigwa zilibaini kwamba kuna hewa inayotoka kupitia tishu laini zilizopasuka kupitia shingo yake. Mtu huyo alilazimika kulishwa kwa kutumia paipu kwa siku 7 mfululizo ili kutoa fursa kwa tishu hizo kupona. Baada ya kulazwa hospitalini kwa juma moja, mtu huyo alienda nyumbani ambapo alipona kabisa.
Ice FM.
Nchini Ethiopia, serikali ya Ethiopia inasema imemwachilia mwanasiasa maarufu wa upinzani baada ya zaidi ya mwaka mmoja kizuizini. Kuachiliwa kwa Merera Gudina, mkuu wa chama cha Oromo Federalist Congress, kunafanywa kama sehemu ya jitihada za kutafuta uwiano kitaifa. Siku ya Jumatatu, mamlaka zilisema kuwa watafuta makosa kwa wafungwa 500. Pia mamlaka zimeahidi msamaha kuwasamehe wanasiasa kadhaa wa upinzani walio gerezani na kufunga kizuizi maarufu cha Maekelawi. Ethiopia imekumbwa na zaidi ya miaka miwili ya maandamano ya kuipinga serikali, mara nyingi yanaongozwa na jamii ya Oromo, huku waandamanaji wakitaka kufanyiwa mabadiliko na kumalizwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu.
Ice FM.
Nchini Burundi, mwanaume mmoja ametoroka nchini humo baada ya kuwapa adhabu ya kikatili watoto wake wawili ambao inadaiwa aliwakuta wakiiba mahindi kwenye shamba lake. Mwanaume huyo aliwazika ardhini wanawe wawili hadi sehemu ya vifua kabla ya kuwachapa viboko, lakini walibahatika kuokolewa na mpita njia ambaye alikuwa jirani yao. Tukio hilo la ajabu lilitokea katika kijiji cha Bubanza, mkoa wa Kaskazini Magharibi mwa mji mkuu wa Bujumbura Jumapili jioni. Taarifa zinasema watoto hao wenye umri wa miaka 8 na 10 walikamatwa wakiwa wanaiba katika shamba la mahindi. Mmiliki wa shamba hilo aliamua kuchimba mashimo mawili ya kumzika kila mmoja wao hadi usawa wa vifua vyao na kuanza kuwatandika viboko. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa hawajui ni nini kingetokea kwa watoto wao kama jirani yao asingepita. Mwanaume huyo kisha alitoroka na watoto wao wakaokolewa. Polisi wanasema bado anamsaka mwanaume huyo kwa ajili ya kumfikisha mbele ya sheria. Na hii si mara ya kwanza kwa tukio la aina hii la kikatili dhidi ya watoto kufanyika nchini Burundi. Watoto wawili walikatwa mikono yao ya kushoto katika jimbo la kati ya Gitega mwezi Novemba mwaka jana baada ya kupatikana wakiiba mahindi.
Ice FM.
Nchini Kenya, maafisa wa jeshi la polisi nchini Kenya wameanzisha msako dhidi ya mwanamke aliyevalia kama mtawa na kufanikiwa kuiba duka la kubadilisha sarafu takriban dola 35,000. Duru karibu na wachunguzi zimeieleza BBC kuwa mwanamke huyo aliyevalia kama mtawa aliingia katika duka la kubadilisha sarafu kabla ya mhudumu kumpa pesa za sarafu 15 mbalimbali. Picha za kamera za CCTV kutoka kwenye duka hilo zinamuonesha mwanamke huyo akielekea hadi kwenye sehemu ya kuhudumiwa kama mteja baada ya kukaguliwa kwenye mlango, kisha anazungumza na mhudumu kabla ya kukubaliwa kuingia eneo ambalo pesa huwekwa kupitia mlango salama wa chuma. Baada ya muda kidogo wa mazungumzo, mhudumu alionekana anamfungulia kasha la chuma ambapo pesa zilikuwa kabla ya kuanguka kwenye kiti. Wizi wote ulichukua chini ya dakika 10 na mlinzi wa langoni hakugundua kilichokuwa kinaendelea. Wachunguzi wanashuku kulikuwa na ushirikiano kutoka kwa wafanyakazi wa duka hilo na tayari wamemkamata mhudumu aliyehusika. Mwezi Novemba mwaka jana, wezi walichimba handaki lenye urefu wa mita 30 na kuiba dola 500,000 kutoka kwa benki moja mjini Thika, kilomita 40 kaskazini mashariki mwa Nairobi.
Ice FM.
Na tuhitimishe habari za kimataifa jioni ya leo kwa kuangazia katika michezo. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya soka ya PSG, Barcelona na AC Milan, Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho amestaafu soka. Licha ya Ronaldinho kutocheza soka la kiushindani toka mwaka 2015, amekuwa akicheza michezo mabonanza. Kaka na wakala wa mchezaji Roberto Assis amethibitisha kuwa umefikia mwisho wa fundi huyo wa Brazil kucheza soka. Ronaldinho alianza soka lake katika klabu ya Gremio ya nchini kwao kabla ya kujiunga na Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa mwaka 2001 na baadaye kujiunga na klabu ya soka ya Barcelona alikong'ara zaidi. Katika msimu wa mwaka 2010-2011 alijiunga na klabu ya soka AC Milan ya Italia kabla ya kurudi kwao na kujiunga na Flamengo mwaka 2011. Kisha alichezea vilabu vya Atletico Mineiro na Querétaro ya nchini Mexico na kurudi tena kwa Brazil katika klabu ya Fluminense.
Ice FM.
Naam, na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa jioni ya leo. Endelea kusikiliza Power Drive.